Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na mheshimiwa mbunge wa eneo hili la Kikuyu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wapi shangwe na vigelegele za mheshimiwa mbunge anapokuja? Karibu sana sir.
Nĩkũrũga.
Atentamente.
Haya, DJ, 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 DJ. Ai, mnataka wimbo? Ni itakiwe koina. Eh? Nina si tutaendelea na wimbo after. Sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais ako na shughuli zingine na hata mimi itabidi niende nibadilishe nguo nivae ile rasmi tukimbie kazi ingine na yeye, na niliwaahidi hatutaweka, si ndio? Kwa hivyo Your Excellency Deputy President, kwanza kabisa wacha nikukaribishe hapa Kikuyu officially. Najua umetembea Kikuyu, lakini siku hiyo ulikuwa wewe ni waziri. Sasa tunakukaribisha Kikuyu ukiwa naibu wa rais wa Kenya. Tumemkaribisha naibu wa rais wa Kenya Kikuyu, yule wa fire. Nimuiguaga fire? Fire ni mumuiguaga? Kithure Kindiki ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Bwekse si bwekse? Huyu ni fotam. Ameambiwa ni fotam kama mimi. Ni fotam kama mimi sababu tuliingia bunge pamoja mwaka wa 2013 akiwa senator huko Tharaka Nithi, na tumefanya kazi kwa karibu sana over the years, and Your Excellency, we welcome you to Kikuyu constituency. Sisi Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo hatujakuita hapa mambo ya siasa, hatujakuita mambo ile ingine, tumekuita mambo ya hawa graduates wetu, graduation yetu siku ya leo. Na nilikuwa nimeanza kwa kuomba msamaha sababu tulichelewa kidogo kufanya hii graduation. Sababu wakati walisoma na wakahitimu, nilijiuliza ni nani ambaye anaweza kuwa mgeni wetu wa heshima. Nikaona mimi nikiitwa kama mgeni wa heshima, mimi sio daktari kama William Ruto, mimi sio profesa. Nikakumbuka naibu wa rais ni profesa, so nikasema si graduation inaongozwa na maprofesa na madokta. Na nishukuru the TVET Authority, daktari who has led us kwa mambo ya graduation, na nikupongeze pia naibu wa rais sababu ya kukubali kuungana na sisi siku ya leo ili uofficiate graduation ya hawa watoto wetu 1880. Na kabla niseme mengi, ningeuliza kwa heshima tuwakumbuke vijana wawili ambao tulianza nao wakati tulianza hii safari ya masomo mwaka uliopita. Teresia Wambui from Karai Ward, mwenye alikuwa anasoma caregiving, ambaye aliaga dunia kufuatia ugonjwa na hayuko na sisi siku ya leo. Tuko na pia kijana wa hapa kwetu Thogoto, Victor Karani Ndwiga, mwenye aliuawa hapa juzi na watoto wetu, jirani wetu wa hapa university, ama inakisiwa aliuawa na students wa university. And it is very sad, Your Excellency, that today we come to graduate in the absence of these two great son and daughter of Kikuyu constituency who lost their lives. Teresia hakuweza kumaliza kosi yake sababu aligonjeka na akatuacha kabla ya kumaliza kosi yake. Victor Karani unfortunately alikuwa amesomea kosi ya tiling, alikuwa ameanza kujifunza kazi, lakini akapatikana na msiba na akauawa hapa Thogoto. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, uliona juzi tulikuwa na watu wa Thogoto wakiandamana sababu ya hayo mauaji. And I want to take this opportunity to plead with all of us. Hizi vyuo vyetu zote ziko hapa. Presbyterian University, University of Nairobi, ni watoto wetu pia. Lakini tunataka sisi wote tuishi pamoja kwa amani. And hata kama unakisia mtu amefanya nini ama nini, Kazi yako ni kwenda kupiga ripoti kwa polisi, lakini sio kuua binadamu mwenzako. And we condemn that killing, but as we also appeal for the peaceful coexistence of our people with the neighboring institutions that are serving us, sababu hawa watoto wenye wanasomea hapo, wengine ni tenants wetu kwa manyumba zetu, wengine ni customers wetu kwa duka zetu. Tunataka tuishi na wao kwa amani. And I say that to celebrate these two great heroes who are not here with us and who will not be graduating with us. We honor them and we recognize the effort that they had put in improving their lives. Your Excellency, mimi leo sina mambo mengi, sababu tulisema that we shall be very deliberate in the creation of jobs. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akituambia jobs will not just appear. There has to be deliberate effort to create those job opportunities for millions of our youth who are without job opportunities. Na ndio tuliona kupitia hazina ya NGCDF tukaekeza or we invested 12.2 million shillings to pay school fees to all these 1,880 students wasome, wahitimu, so that they may get skills that will be able to connect them to jobs. Your Excellency, as you have heard, we have barristers, we have caregivers, the caregiver nursing assistants. Umeona watu wamesoma plumbing, electricians, tiling kama huyo Victor mwenye alikuwa amesomea tiling. And we have another cohort that we had trained earlier on painting, because we are very deliberate in connecting our youth and our young people in Kikuyu to job opportunities that are around us. And one of the opportunities, Your Excellency, is the affordable housing program that is going on around the country. Tunajua kuna mafundi wa stima, wa maji, hawa ambao wanahitimu leo, ambao watapata nafasi kwa hizo projects ambazo zinaendelea. We know through the Kazi Majuu, the caregivers we are training today, the barristers that we have trained today, many of them, God willing, after the end, and we pray for the end of the war in the Middle East, because many people got opportunities for barristers. Ukiangalia wenye wamesoma barristers was a record 428 students. Sababu wakati nafasi za kazi majuu zilitokea, vijana wetu wengi waliona wale walikuwa na caregiving courses waliweza kupata kazi za nursing nje ya Kenya. Wengine wakapata kazi za mahoteli wenye walikuwa na course kama hiyo ya barrister. And we pray to God that there will be peace in the world so that we may be able to reconnect with those job opportunities that are there out there. Ni wasihi, sababu mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge, mambo mengi hufika kwa ofisi yangu. Moja ya mambo ambayo yamefika bunge saa hii ni watu wengi wetu wa Kenya ambao wameacha kazi nchi za ughaibuni wakaenda nchi ya Russia kufanya kazi ya kupigana. Please, wacha tuelimishe watu wetu. If you are in Dubai, if you are in Qatar na unafanya kazi ya security ama ya hoteli, uambiwe ati kuna kazi iko na pesa zaidi Russia, please do not take up that job. It is your license to go and die. And that is what many people, Your Excellency, because I received the report from the National Intelligence Service in Parliament. Almost 60% ya vijana wetu ambao walienda kupigana Russia waliacha kazi zingine nchi za ughaibuni, many of them in Dubai, others in Qatar, wakadanganywa kuna kazi bora zaidi Urusi ama Russia, na wakaenda, na wengi ndio naona sasa wamekwama huko, wengine wamepoteza maisha yao. Therefore, if you get that opportunity to connect you to jobs, please stick to the jobs that you get through the government agencies, because those will never put your lives in danger. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Nataka nichukue nafasi kidogo nimjulishe, nimwalike chairman wetu wa National Board ya NGCDF, Mheshimiwa Olago Oluoch, ambaye pia tulifanya naye kazi kwa bunge akiwa mbunge wa Kisumu Town West, na sasa ndiye chairman wetu wa NGCDF, atusalimie na atujulishe board members wa National Board ambao wako hapa, sababu Olago Oluoch, hawa watoto wetu kama sio fund ya NGCDF hatungeweza kunufaisha hawa watoto na yale mafunzo tumeyanufaisha. We have spent 12.2 million shillings from NGCDF. Naibu wa Rais, nikujulishe pia wenye wamehitimu, we have organized all of them into self-help groups ama groups za mtaani, wakaungana. Wenye wamesoma catering tumewashikanisha kwa groups na tumewanunulia equipment. I have spent about 8.5 million shillings, pesa ambazo nimesaidiwa na marafiki ukiwemo wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, na President William Ruto pia amenisaidia na mimi yangu kidogo, tukaweza kununua all the equipment we are giving. We also have a small group of about six community groups. Hawa ni vikundi zetu za vijiji ambao wakati tuko na harusi wanatusaidia na hema na public address system, wanatupikia. We have six community welfare groups who will also be giving tents, a private or a portable public address system na equipment za kupikia. Wakati tuko na mazishi, tukipata maafa, wanatusaidia in the community ili wenye wamepata msiba wasiwe na hasara ya kutafuta pesa mingi za kulipa tents na viti. And we have those six groups that today will be awarding. Your Excellency, now that you are here na umejileta, hizo group sita, sababu they are community groups, na wale ambao wamesomea baristas, ile mashine ya barista ilikuwa pesa mingi sana. Ile pesa tulikuwa naye ikaituishia because we would have needed about 10 million shillings. Nitakuomba kama Mwenyezi Mungu atakuwezesha, these six community groups watafutie empowerment kidogo ya groups zao mtaani, ili pia waweze kujisaidia, ile vifaa hawajaweza kununua wanunue, na hawa wenye wametengeneza group za baristas pia tuwasaidie kuwanunulia those barista machines. I'm told one barista machine is about 60,000 shillings, and we have about four groups that are organized among us those groups, so that we also encourage wengine waunde hizo vikundi tuweze kuwasaidia in those groups. Mheshimiwa Olago Oluoch, dakika 2.
Asante sana rafiki yangu, Leader of Majority. Your Excellency, Deputy President, from the board, we are very happy with this innovation going on in Kikuyu. And that's why I'm accompanied here with a member of my board, Mheshimiwa Gabriel Kago Mukua wa Lydia, former MP ya Githunguri. He's a member of the board. Ladies and gentlemen, Your Excellency, when the proposal from Kikuyu came to the board for approval and we saw what it was, we found it was very innovative because we are going to produce young people who are empowered and ready for the job market.